Naomba niwaombe sana watumishi, na hasa sisi viongozi tunapata shida sana. Unalala ukiamka message 10 20, watu wanaomba uhamisho. Na nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Njombe, amekuwa akilizungumza sana hili. Mtu anasumbua kutaka uhamisho, amesahau kwamba kuna mwenzake anatafuta hiyo kazi hajapata. Sasa ukiona huwezi kufanya kazi kwenye kituo ulichopangiwa, taratibu za serikali zinaruhusu, achana na hiyo kazi. Serikali tutajaza nafasi kwa mtu aliye tayari kuja kufanya kazi Njombe, basi. Lakini haifai umepata kazi halafu unaanza kutaka masharti, lazima ukafanye kazi Dar es Salaam. Umepangiwa kazi unataka mwaka huo huo lazima uhamishwe. Hapana. Na sasa hivi uhamisho wote uko kwenye mfumo. Ingia kwenye mfumo wa utumishi, nenda kaombe. Nafasi ipo utapewa, haipo baki fanya kazi ulipo. Na watumishi, hasa vijana wangu wale mnaoanza, na mimi niwe motivation speaker kama mheshimiwa mkuu wa mkoa, acheni kuchagua mahali pa kufanya kazi. Mimi nimeanza kazi Songea, Ruvuma, na watu wengi nimewaambia nilifanya kazi miaka 7 sina mshahara. Subira yavuta heri, baadaye nilipata kazi. Leo katibu mkuu hapo vipi? Ningekata tamaa? Fanyeni kazi. Sisemi watu mfanye kazi bila mshahara, lakini unapochagua sehemu ya kufanya kazi, wale wa Tanzania ambako umepangiwa ukafanye kazi, unataka wakahudumiwe na nani? Na nataka niwaambie ni kwa mfumo ulivyo sasa hivi utakuja kunisumbua tu, kwa sababu nakuheshimu na kusikiliza, lakini mimi sina uwezo wa kukutoa wewe sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Uhamisho unafanywa kwa kutumia mfumo. Yuko afisa habari wa utumishi hapo? Hebu njoo kwanza. Uje useme mfumo ule unafanyaje kazi. Tuache kusumbuana kwenye simu. Kila wakati nihamishe, nihamishe, nihamishe. Haya, mfumo unafanyaje kazi?
Asante msemaji mkuu na katibu mkuu. Mfumo upo, mfumo wa ESS ambao ndani yake kuna masuala mengi ikiwepo uhamisho. Mfumo ule unatumika sasa hivi, hatutumii makaratasi. Kwa hiyo anayeomba uhamisho anatumia ule mfumo, anaandika anataka kwenda wapi. Kwa kama kuna sehemu kuna nafasi kule, basi itaonekana. Lakini hatutumii makaratasi, tunatumia ule mfumo. Mfumo ata apply, atapitisha kwa mwajiri wake. Akishapitisha kwa mwajiri wake, process itaendelea. Basi kama ni kule kwenye kituo anachotaka kwenda, atakwenda kama kuna nafasi iliyo wazi iliyotengewa bajeti. Asante.
Asante.